Twende sambamba katika mwendelezo wa makala hizi za maswali na majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkalimalela Herbalist Clinic Limited. Ni maswali ya wafuatiliaji yanayojibiwa kila wiki. Cha kufanya we dondosha swali lako tu hapo chini katika comment. Swali lolote lile lenye akili na afya litajibiwa kila wiki. Angalizo. Usisahau kujitambulisha kwa majina na mahali ulipo. Leo anetufungulia kipindi hiki cha maswali na majibu ni Chacha Wambura kutoka Nyamongo. Anasema dokta, nasumbuliwa sana na paka nyumbani kwangu usiku. Yaani kila ninapoingia kulala tu wanaanza kulia dirishani na nikitoka sikuti paka hata mmoja. Hivi nifanye nini dokta katika hili? Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkalimalela. Pole sana Chacha kwa changamoto hiyo. Kwanza kabisa ikumbukwe kuwa si kila paka ni alama ya uchawi. Na wala si kila paka ni waheri. Kuna paka wengine ni waheri na wengine ni washari. Nasema hivyo kwa sababu miongoni mwa wanyama wenye hisia na wanaotumika katika shughuli za kichawi ni pamoja na paka, hasa paka mweusi hutumika sana katika shughuli za kichawi, kulingana na uwezo wake mkubwa wa hisia na kunusa. Na ndiyo maana Chacha unapochukua tu maamuzi kutoka nje huwezi kumkuta. Kwa sababu anakuwa tayari kisha hisi kuwa unamfuata, hivyo huondoka mahali alipo haraka sana. Hivyo basi, ushauri wangu kwako, we fika kwa madaktari wa kienyeji kwa ajili ya usaidizi wa kufunga nyumba yako. Kuepukana na changamoto hizo zinazokutatanisha. Swali namba 2. Dokta, naitwa Deliki kutoka Songwe. Nahitaji kufahamu, nimetembea kwa waganga wengi sana lakini waganga walio wengi wananiambia nahitaji kuwa mganga lakini hawanielekezi pa kuanzia. Naomba msaada wako dokta, ukiwa kama moja ya waganga nguli hapa nchini Tanzania. Na nimekufuatilia kwa karibu sana ndani ya miezi hii miwili. Nikagundua una akili pana sana katika masuala ya tiba za asili na mizimu, nahitaji msaada wako. Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkalimalela. Deliki, kwa hitaji lako na ombi lako ni vyema ukatumia muda wako kufika ofisini kwa mazungumzo zaidi na msaada zaidi katika hilo. Kwa sababu wenzangu wamegundua hilo nami ni muhimu kuthibitisha hilo kwanza. Na ninaahidi nitakusaidia. Swali la tatu. Dokta, naitwa Jafari kutoka Dodoma. Tumezoea mahospitali tunakuta kuna waganga wa vitengo mbalimbali, yani dokta wa mifupa, dokta wa macho, dokta wa watoto, dokta wa magonjwa ya kina mama na wengine. Je, vipi huku kwenu waganga wa kienyeji? Au ninyi mnaweza kila kitu? Majibu ya Dr. Riziki Mkalimalela. Ndugu Jafari, swali lako ni zuri sana na majibu yake ni haya. Fahamu kuwa hiyo ni sheria na utaratibu waliojipangia wenyewe. Yaani ni sawa na wewe kwenye mji wako na mkeo mnaweza panga tu kuwa leo tunakula ugali dagaa tu na ikawa hivyo. Au leo tunakula wali kachumbari tu na ikawa hivyo. Kwa hiyo hata sisi waganga kama tukiamua inakuwa. Ila wakati huo kwa sasa utasubiri sana. Desturi yetu sisi waganga wa kienyeji ni ushirikiano tu wa kufanikisha hitaji la mgonjwa. Swali namba 4. Dokta, naitwa Samson, mara nyingi nakuwa na maumivu ndani ya mifupa na mwili. Na ninahisi kama nina malaria hivi. Moyo wangu unaenda mbio sana na kifua kizito. Nikienda hospitali wanasema siumwi. Lakini pia nachukiwa sana na watu bila sababu, itakuwa shida ni nini dokta, na je naweza pona? Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkalimalela. Pole sana ndugu Samson kwa changamoto hizo. Ila nikukumbushe tu kuwa hospitali hawana kosa lolote kwa sababu walivyokupima walibaini hakuna ugonjwa kwa mujibu wa vipimo vyao ni sahihi kabisa. Kwa sababu magonjwa ya kichawi ni ngumu sana kubainika kwa vipimo vya kizungu. Na pia magonjwa ya kizungu ni ngumu sana kubainika kwa vipimo vya kienyeji.
Ila pia ni rahisi sana kwa magonjwa ya kizungu kutibika kienyeji kupitia mitishamba. Na pia ni ngumu sana kwa magonjwa kichawi kutibika kwa dawa za kizungu. Sijui nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo kwa majibu uliopewa ni majibu safi kabisa tena yasiyo na mashaka. Na ndiyo maana hapa umeongeza kwa kusema kuwa una changamoto pia ya kuchukiwa na watu bila sababu. Hilo pia kwa vipimo vya kizungu ni tatizo ambalo lipo nje ya uwezo wao. Cha kufanya fika kwa waganga wa kienyeji ukatatuliwe changamoto zako mbili zote kwa mpigo ufurahie maisha. Swali namba 5. Dokta, naitwa Naomi kutoka Songea. Nahitaji kujua maana halisi ya kipimo ramli. Na ramli chonganishi nini tofauti zake? Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Hongera sana Naomi kwa swali lenye akili na afya. Majibu ni haya, kipimo ni nyenzo inayotumika kubaini changamoto au maradhi kwa kiumbe kilicho hai na kisicho hai. Hicho huitwa kipimo. Ramli ni matokeo halisi ya kipimo kwa kiumbe hai na kiumbe kisicho hai. Na pia ramli ni neno la kitaalamu linalotumika sana kwa madaktari wa kienyeji. Na huwezi kulikuta mahali pengine popote. Ramli chonganishi ni matokeo ya vipimo vyenye kuambatana na maneno ya kuhatarisha maisha ya mtu na mtu. Kwa njia ya uvunjifu wa amani ambapo kimsingi na kisheria za nchi nyingi barani Afrika, ramli za aina hizi haziruhusiwi. Pia nitumie fursa hii kuwaomba waganga wenzangu kote barani Afrika. Tuepukane na ramli za namna hii kwa sababu ni makosa kisheria na ni hatari pia. Kwa sababu ni sawa na kuijenga nyumba mwenyewe na kisha kuibomoa. Naombeni tukawe mawakala na washauri wazuri kwa wagonjwa wetu. Tusiwe wepesi wa kutoa matokeo na vyanzo vyake. Mfano umempima mgonjwa na kumwambia amerogwa na shangazi yake, mama yake au mjomba yake, hiyo si sawa ndugu zanguni. Na kwa kuwa sasa ni mshauri mkuu wa chama cha waganga nchini Kenya, naahidi kutumikia nafasi hiyo kwa chama hiki kwa nguvu zangu zote na kamwe sitowaangusha. Amen. Swali namba 6. Dokta, naitwa Elisha kutoka Uyui Tabora. Nauliza kuwa kuna baadhi ya waganga. Ukimwendea anakwambia kuwa ana uwezo kukupa utajiri au mali. Hali ya kuwa yeye hana hata baiskeli, hii imekaaje dokta? Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Elisha, naomba utambue kuwa nyuma ya pazia kuna siri nyingi sana. Kuna baadhi ya waganga akikuhadithia njia alizopitia kuupata huo uganga wake, unaweza baki mdomo wazi. Na pia utambue kuwa kuna baadhi ya mizimu ya uganga kutokuwa na utayari wa kumtajirisha kiti wake kwa sababu fulani fulani, ambazo sitoweza kuzitaja hapa kulingana na maadili ya kazi yangu. Ila elewa tu kuwa si kila mganga lazima awe na utajiri ndipo akusaidie kuwa tajiri, inategemea na mizimu yake au majini yake wamempa masharti gani. Kwa elimu zaidi fika ofisini kwetu ufaidi zaidi. Swali namba 7. Dokta, naitwa Mwanaisha kutoka Zanzibar. Nauliza naweza pata pete ya mali ila sina biashara yoyote ile. Na nataka nyenzo yoyote ya kuniletea mali, nipo tayari kwa masharti yoyote kasoro kuua mtu tu. Majibu ya Dr. Riziki Mkali Malela. Mwanaisha, kwanza kabisa naomba ufahamu kuwa hakuna mafanikio yoyote ya mlango wa nyuma yasiokuwa na masharti kote duniani. Tena siku ukikutana na mganga wa kienyeji akikwambia anakupa utajiri wa bila masharti, toka nje, vaa viatu vyako. Na tena ukimbie kabisa, la sivyo itakula kwako aisee. Mafanikio yoyote yale ulimwenguni ya mlango wa nyuma ni lazima ukutane na vikwazo tu, yani kuanzia mafanikio ya kimizimu, mafanikio ya kimajini, mafanikio ya kichawi, mafanikio ya kiganga na hata mafanikio ya kifrimason. Lazima ukutane na masharti tu kwa sababu ni mafanikio ya mlango wa nyuma. Lakini pia ili kupata mafanikio hayo, lazima uwe na chanzo chochote cha kukunyanyua. Lakini kama wewe ulivyo hivyo huna nyenzo au msingi wowote wa kujishikiza, ni ngumu sana.
Hata ukitaka kujenga nyumba si lazima uanze na msingi. Jiimarishe kwanza ndipo unyanyuliwe. Swali namba 8. Dokta, naitwa Nasiri kutoka Zanzibar. Nauliza, je, mume akioa mke kwa ajili ya kurogwa na sio kwa mapenzi thabiti kutoka moyoni, utamtoaje kwenye ndoa na ndoa kwa mujibu wa dini haiingiliwi? Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Nasiri, mbona majibu ya swali lako tayari unayo mwenyewe? Ni ukweli usiopingika kuwa ndoa haiingiliwi kamwe. Na binafsi shughuli hizo kwangu hazina nafasi kabisa kukinzana na Mungu. Hiyo sio kazi yangu bali ni kazi ya shetani pekee. Swali namba 9. Dokta, naitwa Sangwenye kutoka Mufindi. Nahitaji kufahamu utofauti wa mganga wa kienyeji na mchawi ni nini? Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Safi sana ndugu Sangwenye kwa swali. Utofauti wa mganga na mchawi ni kubwa. Kwa sababu mganga ni mtetezi wa maisha ya watu na mchawi ni mharibifu wa maisha ya watu. Lakini pia mganga ana uwezo mkubwa kuliko mchawi kwa sababu mganga ana uwezo kuharibu na kutengeneza kwa wakati mmoja na mchawi yeye anachokijua ni kuharibu tu. Mfano, mganga wa kienyeji ni mtabibu, lakini ukimpelekea kesi ya mwizi wa kuku au gari kumharibu mwizi ni dakika 0 tu. Kwa maana hiyo, mganga wa kienyeji ni mtabibu na ni mharibifu mahali penye uharibifu. Kwa lugha rahisi ni kwamba mganga wa kienyeji ana uchawi wa kutengeneza na kuharibu penye kuharibiwa. Hivyo ni zaidi ya mchawi yule mwenye kuharibu maisha ya watu na kuua tu. Na pia ikumbukwe kuwa mganga hufanya shughuli zake kwa kumtanguliza Mungu na Mungu anatenda kweli. Mchawi yeye hufanya shughuli zake kwa kumuomba shetani na shetani anatenda. Swali namba 10. Dokta, anaitwa Johnny Homela kutoka Kenya. Nina bwana wangu mgonjwa sana na kuna vitu vinamtembea mwilini. Na kifua kinamjaa sana mpaka anapoteza fahamu muda mwingine. Na wakati mwingine anaongeleshwa na watu hawaoni. Nisaidie dokta, maana tumetembea mahospitali na tumemaliza makanisa lakini hali bado ni mbaya, na kibaya zaidi mgonjwa mwenyewe hana imani na mganga wa kienyeji kabisa kabisa. Dokta, naomba msaada wako. Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Johnny, msaada kwa mtu asiyekuwa na imani na tiba za asili ya kiganga ni ngumu sana. Na kushauri we muache tu asubiri siku zifike Mwenyezi Mungu ampumzishe tu. Maana tiba hizi tunazozifanya ni tiba za kiimani zaidi. Kama hana imani ni ngumu sana kusaidika kwa mgonjwa wako, imani ndio kila kitu. Hata msikitini au kanisani. Unapoenda bila kuwa na imani ni sawa na bure kabisa. Swali namba 11. Dokta, naitwa Rukia kutoka Mpanda. Nasumbuliwa na mguu umevimba sana na kidonda kikubwa. Na pia maumivu makali sana, nina mwaka wa 4 sasa, mahospitali kote nimemaliza. Na chanzo cha mguu huu ni njozi tu niliotaga, nimeumwa na nyoka porini. Na niliposhtuka tu usingizini maumivu yalianzia hapo hapo mpaka leo miaka 4 nateseka na kidonda dokta. Na ninapata maumivu makali sana, naomba nisaidie dokta. Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Pole sana Rukia kwa tatizo lako. Ni kushauri kufika kwa madaktari wa kienyeji kwa kufanikisha kuondokana na changamoto hizo kwa sababu maelezo yako tu ni dalili tosha kuwa maradhi yako ni uchawi mweusi uliotumika hapo. Na kwa ilivyo kawaida kwa uchawi mweusi, ni lazima uwe umetengenezewa kiapo cha kichawi cha kutotibika. Na ili mganga afaulu kukutibu ni lazima atengue kiapo hicho kwanza ndipo utaweza kutibika. Swali namba 12. Dokta, naitwa Maimuna Maulidi kutoka Tandahimba. Nahitaji kujua hivi kuna uwezekano wa Mwenyezi Mungu akaumba kitu au kiumbe na kikawa na uwezo zaidi yake? Na kama jibu ni hapana, kwa nini kuna baadhi ya watu huabudu miti, sanamu, wanyama, mawe, mizimu na vitu vingine? Majibu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Swali zuri sana. Majibu ni kwamba kwanza kabisa ikumbukwe kuwa hakuna kitu au kiumbe chochote duniani chenye uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu, na kama kipo basi Tambua kuwa kimepewa uwezo huo na Mwenyezi Mungu. Na vyote vilivyomo katika dunia, yani kuanzia mizizi, mawe, mlima, majini, mizimu na vingine vingi tu. Usione watu wanaabudu ng'ombe ukadhani wanaamini hivyo, la, kuna Mungu katika ng'ombe. Usione watu wanafanya maombi chini ya miti ukadhani kuna Mungu katika miti. Usione watu wakifanya matambiko katika mizimu yao ukahisi ndo miungu yao, la. Kuna Mungu katika mizimu kwa sababu mzimu ni nafsi iliyoacha mwili na nafsi huumbwa na Mungu. Kwa sababu hiyo Maimuna, kuomba au kufanya matambiko mizimu ni moja ya ibada ya kufungukiwa na kuponywa maradhi mbalimbali. Kwa leo naomba niishie hapo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wafuatiliaji wote wa mafundisho haya yanayotolewa kila wiki kupitia maswali ya wafuatiliaji wa kampuni ya Mkali Malela Herbalist Clinic Limited, yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na tawi lake lililopo jijini Nairobi nchini Kenya, maeneo ya Utawala. Pia nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Office of the National Chairman of Herbalists Kwale makao makuu iliyopo nchini Kenya chini ya mwenyekiti wake Ali Ali. Kwa teuzi hii mlionipatia ya kuwa mshauri mkuu wa chama hiki cha waganga na matabibu katika taifa hili la Kenya. Naomba itoshe tu kusema kwamba asanteni kwa mapokezi haya mlionipokea, ya kuwa kama sehemu ya mwanafamilia katika nafasi hii, na ninawaahidi kusimama katika nafasi hii ya kukishauri chama hiki. Mambo mbalimbali yatokanayo na tiba na uchawi bila choyo yoyote na wala hila yoyote. Nitakuwa pamoja nanyi katika kila hitaji lenu. Amen. Makala hii imeandaliwa na kampuni ya Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic